Najua una ushuhuda wako na wewe. Hebu sema kuhusu kujazwa Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kunifikisha mahali hapa. Nakumbuka siku ya mkesha mume wangu aliniambia kwamba ilikuwa ni siku ya Alhamisi.
Ijumaa.
Ilikuwa Alhamisi aliniambiaga kama tutakuja siku ya mkesha mahali hapa. Nikasema kwani kuna nini? Akasema we twende, nimesikia kuna kupokea Roho Mtakatifu. Atatushukia, atashuka kwa kila mmoja. Akasema haya twende, nikabidi nimtii mume wangu tukaja. Basi tukafika hapa, tukaendelea na ibada yetu, tukatumbuiza mziki, tukajinyenyekeza mbele za Mungu. Baadaye tukasikia askofu anatuambia kwamba wale ambao hawajaokoka watoke mbele na wale ambao washaokoka watoke mbele waje wapokee Roho Mtakatifu. Basi tukatokea hapo mbele. Katika kutokea mbele, huyu askofu akaanza kusema semeni maneno haya, na sisi tukaanza kufatiza. Tulivyofatiza nikajikuta mimi naanza kunena kwa lugha ambayo hata siku moja sijawahi kufanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ndo tulipofika mahali hapa. Kwa hiyo kusema kweli ni Mungu wa ajabu, na Mungu vile vile ametutendea mambo yani ambayo sijui niseme nini kwa Mungu. Ni jambo la kumshukuru tu. Amina.
Amina.